Mara baada ya kuingiza neno la siri, mwalimu ataona maeneo makubwa haya matatu. Sehemu hii ya rangi ya kijani itakuwa ni kwa ajili ya kuingia na kuona zana mbalimbali zinazotumika kwa ajili ya utumaji wa taarifa, ikiwemo zana ya taarifa ya chakula ya siku au Daily Inventory and Distribution. Sehemu hii itatumika kwa ajili ya kutuma taarifa kutoka kwenye kishikwambi na kuja kwenye seva ya Global Communities, na mwalimu atapaswa kuwa ameunganisha simu yake kwa internet ili aweze kutuma taarifa hiyo. Na sehemu hii itakuwa ni kwa ajili ya kutoka nje ya mfumo. Hivyo niwakaribishe sasa ili tuweze kuona namna gani sasa tunaweza kujaza taarifa katika zana hii. Mwalimu atabonyeza sehemu hii alama ya kijani na kisha atachagua school feeding. Mara baada ya kuchagua school feeding, ataweza kuona shule ambazo zinapatikana kwenye kata husika. Na kwa mfano wa video hii tulitumia kata ya Kisaka ambayo ina shule 4 ambazo zinapatikana katika kata hii, wilaya ya Serengeti. Basi mwalimu akifika maeneo haya atachagua shule, na hivyo basi baada ya kuchagua shule atachagua sasa zana ya Daily Inventory and Distribution ambayo hii ndiyo zana inayotumika kwa ajili ya kutuma taarifa ya chakula ya siku. Na mara baada ya kuchagua zana hii, fomu hii itaweza kufungua na kuonyesha taarifa za shule. Lakini vile vile katika eneo hili mwalimu anaweza kutumia vidoti hivi vitatu vinavyoonekana juu hapa kulia kwa kubadilisha lugha kutoka lugha ya Kiingereza kuja lugha ya Kiswahili. Hivyo mwalimu atabonyeza vidoti hivyo na kubonyeza sehemu hii ya change language. Anaweza akachagua sasa Kiswahili ili kuweza kuendelea na ujazaji wa taarifa. Na vile vile kwa kutumia mshale huu anaweza kwenda mbele. Sehemu hii ataona tarehe ya taarifa, lakini atasogea mbele kwa kutumia mshale huu na kuweza kurudi nyuma vile vile kwa kutumia mshale huu. Katika sehemu hii mwalimu anapaswa kujaza taarifa ya vyakula vilivyopo stooni, na vyakula hivi vinakuwa vinatoka katika vyanzo mbalimbali. Tuna vyanzo vikuu viwili ambavyo ni chakula kutoka kwa mfadhili kwa kutumia mpango wa USDA, ambao chakula hiki kitakuwa kikipatikana kule Dodoma. Na pamoja na chanzo hiki cha chakula kwa upande wa Dodoma wataweza pia kuwa na michango ya jamii, bustani ya shule, shamba la shule, vikundi vya kijamii ambavyo vinaweza vikachangia chakula, na hivyo watapaswa pia kutoa taarifa kutumia vyanzo hivyo. Lakini kwa upande wa mkoa wa Mara ambapo mradi umegawanyika katika maeneo mawili, eneo la shule ambazo ni mpya kama nilivyokutangulia kueleza, ambazo zinapatikana katika wilaya ya Tarime, Serengeti pamoja na Rorya, chanzo kikubwa cha chakula itakuwa ni chakula kutoka kwa mfadhili kupitia mpango wa Local and Regional Procurement au LRP. Lakini katika shule hizi vile vile wataweza kuwa na vyanzo hivi vingine ambavyo nimetangulia kuvitaja hapo awali, ukiacha kile cha USDA. Na kwa upande wa shule ambazo hizi zimekuwa zikiendelea na mradi ambazo zinapatikana katika wilaya ya Bunda, Butiama na Musoma, wao hawatakuwa na vyanzo hivi viwili. Badala yake watakuwa na michango ya wazazi, bustani ya shule, shamba la shule, vikundi vya jamii, sekta binafsi pamoja na serikali. Sasa ili tuweze kujifunza namna ya kujaza taarifa katika zana hii, tutatumia chanzo cha LRP tuweze kuona namna gani ya kujaza taarifa. Hivyo mwalimu atachagua chanzo kwa kubonyeza kwenye kiboksi hiki na kusogea mbele. Sehemu A ya fomu hii inaonesha bidhaa mbalimbali ambazo zinakuwa zimepatikana store. Hivyo basi mwalimu ataweza kuchagua bidhaa zote tatu kama zimeweza kutumika katika siku husika. Na kwa ajili ya kujifunza basi tutachagua bidhaa moja ili tuweze kuona namna gani unaweza ukajaza taarifa. Hivyo tutachagua kwa kuweka tiki kwenye kiboksi hiki na kisha tutasogea mbele ambako sehemu hii tutatakiwa kujaza, mwalimu atapaswa kujaza salio anzia katika siku husika. Kimsingi kwa chakula hiki ambacho tunakipokea kutoka kwa mfadhili, kwa mara ya kwanza kabisa salio anzia itakuwa ni 0 kwa kuwa tunakuwa hatuna chakula mwanzoni. Lakini kama ni chakula ambacho tunakipokea kutoka kwa jamii na tumeshakitumia siku ya kwanza, basi salio anzia litakuwa ni salio ambalo tumefungia nalo kwa siku ambayo ilitangulia awali. Kwa hiyo kwa mfano huu basi tutaweka salio anzia kwa siku hiyo 0, na salio hili liko kwa vipimo vya kilogramu. Lakini vile vile sehemu hii inatakiwa kujaza idadi ya kilo zilizopokelewa. Hivyo katika kipindi husika kama kuna chakula kilichopokelewa, mwalimu atapaswa kujaza katika eneo hili. Na kwa kutumia mfano huu tutajaza kilo 500, na chakula hiki ambacho kinaletwa na mfadhili huwa kinaletwa kutumia namba ya manunuzi, au wakati mwingine tunaitambua namba hii kama waybill number. Kwa hiyo mwalimu atapaswa kujaza namba hiyo katika eneo hili na kisha atasogea mbele. Hapa ndipo mwalimu anatakiwa kujaza sasa chakula au idadi ya kilo zilizotolewa kwa ajili ya mlo wa siku husika. Mlo huu tukumbuke unazingatia wanafunzi waliohudhuria shuleni katika siku husika, lakini vile vile walimu pamoja na wafanyakazi wasio walimu ambapo tunao wapishi pamoja na walinzi. Hivyo mwalimu atajaza chakula kilichotumika katika siku husika katika eneo hili. Na kwa mfano huu tutajaza kilo 50. Sehemu hii atatakiwa kujaza kilo ambazo zimepotea katika namna mbalimbali, na kama hakuna chakula ambacho kimepotea katika siku husika, mwalimu atajaza 0. Na sehemu hii atatakiwa kujaza chakula ambacho kimetolewa kwa sababu tofauti tofauti, na kama hakuna, mwalimu atajaza 0 na kusogea mbele. Katika eneo hili sasa, mfumo huu umetengenezwa ukikokotoa kabisa chakula ambacho kitakuwa kimebakia store baada ya kutolewa, na ukiangalia hapa chini utaona salio lililotarajiwa kuwepo store. Lakini tunashauri mwalimu ahakikishe kwamba kiasi hiki kinachobakia kilingane na chakula halisi ambacho kinaonekana store. Hiyo mwalimu atajaza chakula hicho katika eneo hili na kuweka tiki sasa kwenye kiboksi ambacho kinapatikana hapa chini. Ataweka tiki sehemu hiyo na kusogea mbele. Sehemu B ni sehemu ya kujaza mahudhurio ya wanufaika ambao wamekula chakula katika siku husika, na tutaanza na wanafunzi wa awali. Na wanafunzi hawa ni wale waliohudhuria katika siku hiyo. Hivyo mwalimu atajaza sehemu hii idadi ya wavulana waliohudhuria na sehemu hii idadi ya wasichana waliohudhuria katika siku husika. Na vile vile sehemu ya chini ya taarifa hii inaonyesha idadi ya wanafunzi waliosajiliwa wavulana kwa wasichana. Kwa hiyo hapa mwalimu atajaza idadi ya wanafunzi waliohudhuria, na ikumbukwe kwamba idadi hii haipaswi kuwa zaidi ya wanafunzi waliosajiliwa darasani. Kwa hiyo mwalimu atajaza eneo hili idadi ya wanafunzi kwa kuzingatia idadi ya wanafunzi waliosajiliwa darasani kama inavyoonekana hapa chini, wavulana kwa wasichana. Kisha atasogea mbele. Katika sehemu hii mwalimu anatakiwa kujaza idadi ya wanafunzi waliohudhuria shuleni kwa wale wa darasa la kwanza mpaka la saba, na atajaza vile vile kwa kuzingatia idadi ya wanafunzi waliosajiliwa darasani. Idadi hii haiwezi kuzidi na wanafunzi waliosajiliwa darasani. Kwa hiyo atajaza wanafunzi hao hapa. Halikadhalika Walimu waliopo shuleni. Tunaona vile vile idadi hii haipaswi kuwa zaidi ya walimu waliosajiliwa shuleni ambao ni 10 wa kiume na 10 wa kike. Kwa hiyo tunategemea mahudhurio hayatazidi namba hii. Kisha atasogea mbele na sehemu hii atajaza idadi ya wafanyakazi wasio walimu waliohudhuria siku hiyo ambao ni wapishi pamoja na walinzi. Hivyo walinzi wa kiume wako wawili na wafanyakazi wengine ambao inawezekana ni wapishi na wenyewe wako wawili. Kwa hiyo tunategemea kwamba katika eneo hili watakaohudhuria hawatazidi idadi hiyo. Na katika sehemu hii mwalimu atapaswa kujibu maswali haya mawili, kama chakula kilichotolewa kilihusisha mboga mboga au hapana. Kwa mwalimu atachagua ndio au hapana, na kisha kutaka kujua kama chakula kilichotolewa siku hiyo kilihusisha matunda, mwalimu atajibu ndio au hapana. Na sehemu ya mwisho kabisa mwalimu atapaswa kutoa maoni ya namna ya zoezi la utoaji wa chakula siku hiyo lilivyoendeshwa. Kwa hiyo atasema katika eneo hili kwamba ataweka maoni yake hapa, na wakati akijaza sehemu hii unaweza kuona sehemu ya juu kabisa hapa kuna rangi ya kijani na neno finish linaonekana sehemu hii. Kwa hiyo hapa atakuwa amekamilisha uwekaji wa takwimu katika taarifa hii. Lakini kabla ya kubonyeza eneo hili, tunashauri mwalimu aweze kurudi nyuma kwa kutumia mshale huu ili kuweza kuona kama taarifa zake alizojaza ziko sahihi. Lakini pia anaweza kupangusa eneo hili la katikati kwa kurudi nyuma au kwenda mbele, na hivyo ataweza kuona taarifa alizojaza. Na kama atajihakikishia kwamba taarifa hizi ziko sahihi, basi atarudi tena kwa kutumia mshale huu na kuweza kubonyeza hiyo finish, na taarifa hizi zitakuwa zimehifadhiwa kwenye kishikwambi chake. Endapo mwalimu atakuwa ameunganisha simu yake na mtandao, mara baada ya kubonyeza finish, hapa tutaona fomu moja ambayo itakuwa imetumwa au imehifadhiwa kwenye simu yake, na hivyo kama atakuwa na mtandao, basi akibonyeza sehemu, taarifa hiyo itakuwa imesha toka kwenye simu na kuja kwenye server Global Communities. Na kwa kufika hapo, basi atakuwa ametuma taarifa yake kuja Global Communities. Hadi kufika hapo tutakuwa tumefika mwisho wa video hii. Asanteni sana.